Aya, Lava Lava akakwambia hapo nipo single na enjoy. Wa enjoy kweli wewe ukiwa single? Ama wapigwa na kijibaridi alafu watafuta duvet wajifinika. Tuseme ukweli, ukiwa single kweli wa enjoy ama ni uongo tu mwatupamba hapa nje? Haya. Mtazamaji karibu, baada ya ushauri na Sheikh mwenye alikuwa azungumza na Mwamkondo, ndio sehemu ya mduara Mama Maliwaza. Sasa tunaingia na mada ya leo. Sitaki kuzungumza mengi tu, manake mada leo ni kali. Mada leo kama unavyoona hapo, nauliza waridi lenye miba mingi, je, lavumilika? Je, waridi lenye miba mingi lavumilika? Ngoja kwanza. Baba Kasiaka, shikamoo.
Marhaba.
Nikuulize za wapi?
Niulize zozote za juma zima tangu tulipoachana, maanake hatukupigia na simu, hatukuzungumza. Kwa hivyo niulize lolote.
Saumu ya kupelekaje?
Mimi nipo, nashukuru, alhamdulillah, mambo mazuri, hamna matatizo.
Mama namwona nyamaza kimya, yani Saumu mama onekana akupeleka. Shikamoo.
Marhaba, vipi shughuli?
Ah, njema, sijui kama nikuulize za wapi.
Mimi niulize za popote tu.
Ehe.
Ehe.
Nairobi.
Nairobi nipo.
Maandamano ulikwenda?
Miguu yenyewe ijua. Nenda maandamano nirudi bila mguu.
Na mtazamaji mwenzangu Mwamkondo ameenda kupata tamala maji tu kidogo, anasema yani wasikia kambe koo yake awashawasha hapa hivyo. Akaenda akachukua tamala maji. Nadhani mfungo utaachwa leo. Mfungo huu wa leo huacha arudi. Tutakuja muuliza kama ataendelea nao ama atauacha, lakini muda mrefu atajumuika nasi hapa. Lakini kwa sasa wacha tuingie kwenye mduara wetu wa Mama Maliwaza ambapo tunakuuliza, je, waridi lenye miba mingi lavumilika? Na kwenye waridi, mtazamaji, namaanisha ndoa, simaanishi mke wala mume, namaanisha ndoa yenyewe. Sasa hapa tunauliza ndoa yenye miba mingi, yani hiyo ndoa ina miba, yani wadungu ukilala wadungu, ukigeuka huku wadungu, ukiamka yani ina miba. Je, waweza vumilia? Manake mimi kamchemeza kama unavyonijua tayari, wajua mahali nipo. Babu Kasiaka, acha nianze na wewe, ushauri wako ni upi?
Wajua mimi ninachoamini kwamba hata binadamu mwenyewe awe ameolewa au hajaolewa bado ana matatizo yake. Ni kama mtu ana miba yake, mzuri binadamu, tabia nzuri, maadili mema, lakini kidogo ana kasoro kasoro yake kwa hiyo zake. Kwa hivyo ina maana kwamba hakuna chema kisichokuwa na kasoro. Kila kitu kina kasoro, na ile kasoro pia katika maisha ina sababu zake katika maisha. Usichukulie tu, watu huchukulia kasoro kama ni kitu ambacho kidogo nitakisukuma, sikitaki. Chochote unachoshindana nacho hakiondoki. Wazungu wanasema what you resist persists. Ni kuelewa kwamba kuna hii kasoro, na unapoielewa kasoro basi unataka kujua hii kasoro ina manufaa gani. Maanake watu hufikiria kwamba kasoro katika maisha ina manufaa, inaweza kuashiria mambo fulani, kakuonyesha upungufu wako. Kwa mfano kama pengine ukapata, chukua mfano rahisi kwamba mwanamke mrembo mzuri kabisa lakini ni mpishi mbaya, mwanamke mrembo mzuri kabisa lakini mdaku. Waona maana? Sasa wajua sasa hii
Sasa wanaume vile wanavyopenda kula, mwanamke mpishi mbaya, jamani, utamwekaje ndani ya nyumba ama atakwenda zake?
Sasa sasa lakini utapata kwamba kando na kwamba yeye ni mpishi mbaya ama ni mdaku, lakini pia ukiangalia ana uzuri wake. Ana uzuri wake. Mtu husema kwamba unaweza kukiona
Babu amaanisha upishi wa jikoni, lakini upishi wa jikoni ule wa kama ni wali, kama ni chapati, kama kuku.
upishi wa jikoni.
Haya, tuendelee.
Kwa hivyo na maana kwamba hakuna chema kisichokuwa na kasoro. Kunayo, lakini watu hawataki kuelewa kasoro kwamba ikiwepo nakabiliana naye namna gani. Hiyo ndio sababu watu siku zote wanapigana na kasoro. Siku zote sitaki hiki kitu, sitaki hili jambo, analisukuma. Chochote unachopigana nacho na kukisukuma hakiendi mbali. Ni kama kidogo unakitia nguvu. Wanasema wazungu una reinforce, unakichochea kiwe kuzidi kwa pale na kukutatiza. Kwa hivyo mimi naamini kwamba waridi wazuri, lakini lina miba, lataka kuvumilika.
Mama, hii miba yasema ati tuikubali, manake haikosekani.
Naam.
Lakini wengi wetu hatuitaki. Mimi tayari sitaki, nikione nikuja kwenye ndoa yangu mimi sitaki, na sukuma kando. Hiyo ni kama tuseme ndivyo alivyo mwanadamu, ataisukuma kando. Sasa sijui umuhimu wake hata kwenye ndoa yenyewe ni ipi?
Unajua Kamche, kitu chochote kizuri kwanza katika mahusiano lazima ni kichungu.
Ama kwenye mahusiano.
La waridi unaliona vile zuri, zuri kabisa, zuri, ukiambiwa kalitunde lataka makini.
Ndio litoe pale kwenye ule mti, manake unaweza kosa kulitoa kwenye ule mti kwa sababu ya miba yake. Unaona, ndivyo penzi lilivyo. Ukiwa umejitosa ndani ya penzi, jua la choma la uma, kwa hivyo lataka vivia kupuliza puliza, ndio liwe penzi. Kwa hivyo ni mfano wa mambo ya dunia. Niambie leo hii ukiikana kama mtu kama ukinyoa, wajua yeye apendi biriani wala apendi wali, ataka usonge dona lile dona lile gumu.
Yeye ni samaki. Tena lile gumu lenyewe lile na samaki wa pale Lake Victoria.
Sasa alafu kuna moshi na we uoni usikii kwa raha zake anazokupa. Ukiviringa vile utalia macho yote yawe mekundu, utamkataa. Ayo, ukisongola ugali ukiugeuza namna ndio uweze kuusuka vizuri ule ugali, utaungua, utachomeka. Kwa hivyo utasema leo kwa sababu nimechomeka mimi, atafute mwingine akapike ugali. Kidonda kitapoa, utakipapidia, utakitibu kipone na mambo yaendelee. Ndio penzi lazima liwe na aina, wacha miba, hata misumari utaweka, hata moto, hata utasikia mwanaume huyu akiingia ndani ya nyumba, sili hakulaliki akiingia mpaka watoto walala saa 2 kabla ya wakati wa kulala. Hilo lote ni penzi. Kwa hivyo la waridi huwezi kosa kulieka, ni wewe mwenyewe utajua vile utaliweka ndio ule miba usikudunge.
Lakini babu, kunalo penzi ama kunayo ndoa ambayo haina miba, ambayo tuweza jaribu sisi kama ambao tuko kwenye mahusiano ama wanandoa, tujaribu kivyovyote kusema kwamba hatutaki miba kwenye ndoa yetu.
Wajua ni kila mtu anatamani hivyo. Kila mtu anataka kwamba ndoa yangu iwe nzuri. Wanasema kwamba kidogo niwe kama nina pepo hapa duniani, kama paradiso ipo duniani. Kwa sababu katika ndoa manake hakuna mapenzi yaliyo mazuri yanayoburudisha kama mapenzi ya mke na mume. Na kila mtu anataka hivyo. Lakini wajua, nataka nikupatie mfano moja. Unajua Kamche wewe ni Mkristo. Kuna hadithi moja alisema Yesu katika Biblia kwamba mtu alienda mpanzi alienda kapanda mbegu kwa shamba zuri, akapanda na yeye alipanda ngano. Basi wakati imeota akaenda kurudi kapata kwamba akaja adui pia naye akapanda magugu. Waona? Sasa wanafunzi wakaja kumwambia, hey, bwana, sisi tulipanda mbegu nzuri ngano, lakini twaona kwamba kuna magugu yamepandwa. Tufanyeje? Maana yameota pamoja. Akasema tu tuyang'oe. Wakaambia bwana, msiang'oe yale magugu. Maana wakati ambapo mtakuwa mnang'oa yale magugu, mtang'oa pia na ngano. Akasema acheni bwana yawe pamoja. Sasa siku ya kiyama tutakuja kuyang'oa kwa pamoja, magugu tuyaweke kando, ngano tuiweke kando.
Kando, ngano tuweke kando.
Wajua lile ni fundisho kwamba vitu ambavyo havipatani vyaweza kuwa pamoja. Tuchukue ngano kama mambo mazuri katika ndoa ama katika uhusiano. Tuchukue magugu kama yale mambo ambayo hatutaki, ndio miba sasa. Hii waridi ngano, miba ni magugu. Lakini sasa hapa anafundisha kwamba usiende ukang'oe yale magugu. Kwa mfano ni kama kusema kwamba unapokuwa na tatizo katika uhusiano usipigane na lile tatizo. Waona?
Lakini babu wasema tusipigane nalo.
Wacha nililete. Usipigane na lile tatizo. Kama kwa mfano wang'ang'ana nalo wataka liondoke likuondokee.
Nataka liniondokee amba, nani akapenda tatizo babu?
Sasa hapa ndipo kuna hatari, hapa ndo kuna hatari. Kwa sababu gani? Unakataa kwanza kutaka kujihoji na kujiuliza hili tatizo linakuja na fundisho gani? Ni kipi ambacho sijui? Kwa mfano kwangu mimi mwenyewe, mfano twaweza kugombana na mke wangu, waona, na kumbe ule ugomvi nikajua kwamba ugomvi wangu hautokani na kwamba mke wangu mbaya, lakini unatokana na uchungu ambao ninao nimeweka katika moyo tangu malezi ama mambo niliyoyapitia. Sasa kuna uchungu ambao bila kujua upo ndani yangu. Sasa wakati mwingine ninapogombana na mke wangu na project ni kama ule uchungu wangu wa zamani, sasa ndo nauangazia kwa mke wangu. Waona? Sasa twagombana, lakini si kwamba kwa kosa lake, lakini kwa sababu ya uchungu ambao umeondoka ndani yangu.
Sasa mimi mke nikajiondoa kwenye ndoa kama hiyo, nitakuwa ninakosea wapi babu?
Watu wengi
Maanake wewe uchungu wako unao tangu zamani waniletea mimi sasa tukiwa kwenye ndoa.
Sasa angalia, wajua wakati mwingine naweza kuwa na uchungu kama ule, na kwa sababu uko na pamoja nami na wawili wanafaa, mmoja hafai. Kitu ambacho sisi wanandoa ama watu wanaopendana hatupendi. Sipendi wakati mwingine kuangalia tatizo alilo nalo mwenzangu na nikataka kumsaidia. Siku zote ninaamini kwamba mtu mzima anaweza akayatatua matatizo yake. Mimi nakujia wapi? Mbona yeye kaja na machungu yake ili kwamba mimi nimsaidie?
Sasa hapo ndo tuwezi kuwa mwili mmoja, kwa sababu mimi sitaki kukusaidia, nafikiri unaweza ukajikwamua mwenyewe, lakini unajua kuna matatizo mtu kujikwamua mwenyewe mpaka lazima awe na mwenzake wa kumsaidia kujikwamua. Sasa tatizo katika ndoa ni kwamba hatupendi kutaka kujua bugdha inapokuja inaashiria nini, ina fundisho gani. Hata sisi wenyewe, mfano unaweza kupata mwanaume ambaye ni mchoyo, mchoyo kabisa. Sasa mnagombana kwa sababu ya pesa, waona. Hii inamuonyesha kwamba bwana lazima ulegeze kamba katika ule uchoyo wako. Ni tatizo, lakini ni
Mimi akaja mchoyo, mbona namwacha tayari? Hata na kwani nitakaa naye hapo hata miezi miwili haitakwisha mama. Mimi napoondoka tayari.
Sasa hutajifunza lolote kutoka, hutajifunza lolote, maanake ndoa ni kukua.
Manake babu wewe wasema nijari mama babu ni kama ambayo yatuambia mwanamume kama ama kama kuna tatizo tujaribu kurekebishana.
Kamche,
Sijui niseme kama ni kurekebishana. Lakini wewe wajua umeingia kwenye ndoa, kwa nini hizi tabia zako mbaya usiziache kando, wajaishi na mtu mwingine? Kila mtu ache tabia zake mbaya kando, aingie kwenye ndoa akiwa ni msafi, tuende mbele na safari ya ndoa.
unajua Kamche, kila leo huwezi kumjua mtu mjinga kama hujakaa naye.
Aha.
Utakuwa tunamwona funga tai vizuri, suti yake amfunga, akipita wonderful. It's a man and a half, lakini ni half a man. Kwa hivyo ukikaa naye karibu, uwe naye, utajua huyu mume yuko vipi. Kwa hivyo ili la waridi we mwenyewe likichomoza huwa halina miba. Baadaye baadaye likikomaa sasa ndio unaona linatoa ncha za miba. Sasa unaona ukiwa na mume wako ambaye ndio kama ni mke pia kuna wake miba, tena miba ya kuotea mbali, si ya kusongelewa karibu. Lakini huwezi niambia kila leo utakuwa unatupa penzi lako kwa sababu lina kasoro, ati lina miba ama mvua imekosa kunyesha likavia.
La nyauka, la nyauka.
Ehe, ni mfano hivyo, mume wako akiwa mgonjwa wanasumbua tena sana waume wakiwa wagonjwa hawastahimili ule ugonjwa. Saa yote ataka Kamche njoo naumwa hapa, Kamche nikande hapa. Ndio miba hiyo, hakuna miba ingine
Mimi atanikanda ama mimi ndo nitakuwa na mkanda tu ikifika wakati wangu hayupo.
hapo. Ni pahali ya ngoja nikwambie, ni pahali pa tit for tat.
Ehe. Mama ukisema naona siku hizi waja upande wangu kidogo.
Ehe, ni kune leo.
Tit for tat is a fair game.
Ni mfano kulifafanua ndio lieleweke vizuri. Ujue ukipata lenye miba vile utaogelea nalo. Na tena Kamche, wacha nikwambie, penzi zuri kabisa na ndio watu wapendi lenye mitihani. Penzi zuri kabisa ni hilo lenye umpate leo kinywa kwambia natoka bugi leo nilikuwa night club, ujue la kumbe pia ukiolewa mume azaenda kucheza densi peke yake.
Peke yake kivipi?
Yes, sasa ndio wewe makini, makini tosha tena, makini ya kushikilia ndio ujue he, sasa nitakwenda mbinu gani, kwa sababu huu ana mwiba wa kwenda mziki peke yake, aniacha nyumbani, hakunileta hapa mimi niwe kufuli.
Fanya makini mama, kivipi?
Kwa hivyo mimi ndatoa hekima zangu, ni mlee, ni mwenzi, nimlete karibu na mimi mpaka yeye awe ajue mimi kwa nini nakosa furaha. Siku akiniambia mbona leo mke wangu una furaha, ambia mi nina wivu bwana, ukienda huko dance peke yako mi nasikia wivu, naona ndanyang'anywa wewe. Waona ushampa ile, naye pale atajisifa, la kumbe bibi yangu ajua bila mimi hakuendeki, hakuendelei. Basi unaona mwenyewe anajirekebisha, kwambia usizoee siku ya Christmas ama siku gani kwangi kupeleka out. Na hivyo hivyo ndio utamwenzi umwenzi mpaka asahau yale ya bugi, ajue sasa ashakuwa baba, ashakuwa baba, ashakuwa mume nyumbani, atakaakae.
Ashakuwa mume nyumbani.
Wake wengine ndio wanafanya la waridi likawa baya, likawa chungu ama mwanaume, kwa sababu ukikutana na ile miba tayari usharuka.
Lakini mama, nadhani ni hivyo manake, kama sasa, kwa nini haya maisha twayaishi tu mara moja? Yaani mimi hivi kama leo itakwisha, niwe na huzuni ama niwe na furaha, mimi Ijumaa yangu ishakwisha hivi ya tarehe 31 mwezi wa Machi 2023 itakuwa ishakwisha. Kama nitaamua kuifurahia na mimi nitajua kwamba nimefurahia.
Naam.
Kesho kama nitakuwa sipo, nitakuwa jana nilifurahia. Kwa nini haya maisha twaishi siku moja? Lakini kwa nini tunajiingiza katika hali ya kuvumilia machungu kwenye ndoa?
Machungu ni la
Lazima lazima gani? Kama hatuendani, hatuendani, kila mtu aende kwake.
Chungu, penzi lina mithali mingi sana. Manake nakwambia machungu ni utayazoea na uyavumilie. Na wewe ukitaka kutoa machungu unaweza ukiwa mtoto wa kike. Maana hiyo baraka tumepewa ya kuongelesha hawa madumedume. Unaona? Ndio waliitwa wanaume, wanauma. Unasikia?
Na kuvivia.
Na sasa wewe ndio vivia hapo. Sasa hiyo vivia ndio wewe umtengeze.
Yua uma yamwachia nani aje avivie?
Unajua Kamche, wacha nikwambie kitu kimoja, si sote tumelewa tofauti licha ya penzi. Mimi na wewe hatuendani mpaka tukae kwa muda ndio nijue alani kikanyaga hapa na muudhi Kamche. Unaona, ndio miba pia hiyo iko katika pia licha penzi. Kwa hivyo wewe ukiwa umetumbukia kwenye penzi na umeamua si ndoa ya duniani, ni ndoa mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Yale ile miba utajua namna ya kuikausha, namna ya kuifagia, libaki la waridi bila miba wewe mwenyewe.
Liwe safi.
Kwa sababu leo hii ukisema namuogopa, nani atamtoa miba, tutafanya nini? Kamche utakuwa utaolewa na dunia mzima. Leo utaolewa na Babu Kasieka, miba yake ni ile ya kudunga, huponi.
Nitakwenda tafuta ile miba midogo ile ambayo iko chini.
Kamche, wajua
Hakuna miba midogo. Kamche, mwiba ni mwiba, ni wewe vile utaurekebisha Kamche.
Mimi nitaukausha, nitauwekea moto.
Wacha
Uwe audunge alafu ni uvunje vunje. Mimi nitakavyofanya, lakini mama sidhani kama miba itakuwa ni mingi, yani ndoa yenye majaribu mengi.
Wajua Kamche anavyosema mama, wajua kuna vitu ambavyo tunaposema kwamba tabia nzuri ama mtu mzuri tuna maana gani?
Kamche.
Tafsiri ya uzuri ni nini? Maanake kuna watu wengine tafsiri ya uzuri ni kunipa uhuru kama alivyosema. Mtu umeolewa ama umeoa mke, lakini
Babu Wakasiaka, nataka ushikilie hiyo nukta yako.
sawa.
Naambiwa tuingie madukani sasa hivi, bila hivyo twakatwa mishahara yetu yote. Kwa hivyo mwelekezi, sawa, tuingie madukani alafu tutarudi Babu Wakasiaka aendelee na hoja yake. Mtazamaji usiende mbali. Mtazamaji wapo ndio unajiunga nasi, karibu tena sana. Tuko kwenye sehemu ya mduara Mama Maliwaza, na hii leo tunauliza, je, waridi lililo na miiba mingi lavumilika? Na waridi hapa tuna ama miba ama waridi lenyewe tunasema kwamba ni ndoa, ndoa iliyo na miiba mingi, je, waweza ivumilia? Manake mimi tayari siwezi, yani mimi nataka mambo yawe nywe, yani mimi nitafanya ndoa iwe nywe. Sasa wewe kama mwenzangu pia tafadhali jaribu kufanya ndoa iwe nywe. Hakuna miba, hatutaki miba kabisa. Rashid Mwamkondo amejumuika nasi. Rashid, haya, karibu sana. Lakini kabla na wewe nikuulize kama wataka miba ama kama wataka nywe kama Kamche, Babu Wakasiaka, ulikuwa una nukta ambayo waizungumzia.
Nilikuwa na nukta. Wajua tafsiri, kwa mfano kuna tafsiri ya maneno. Kuna mtu anasema kwamba kuvumilia. Kuna vitu vinavumilika na vitu havivumiliki. Ninaposema kwamba navumilia, nina maana kwamba hapa ninaweza nikajifunza jambo na ninaweza pengine mchango wangu ukarekebisha mambo. Kuna mambo ambayo yanavumilika. Katika ile kuvumilika ni kutaka kuelewa nini kinachojitokeza katika uhusiano huu. Hii ndoa inakwenda namna gani? Huu bwana yeye mwenyewe anafanya haya anayofanya, ama pengine anachochewa na sababu zingine. Waona, mfano alivyosema mama, umeoa lakini unaweza kwenda disco wewe mwenyewe, kakwenda ukacheza ngoma, kamwacha mkeo, alafu karudi akakuuliza mke wako, ah, mbona ulienda disco na umeoa? Ah, mimi na haki yangu, wewe mwanamke huwezi nikanya kwenda kule nakotaka kwenda. Waona bana. Sasa kwake tafsiri ya uhuru, yani yeye ana haki yake na anaweza kufanya chochote kwa sababu amekuoa. Waona, anataka kwenda. Kwa hivyo yeye kwa upande wake ni vizuri. Waona, lakini naweza nikavumilia kiasi kutaka kujua mbona analichukua swala la kwenda disco mwenyewe kama si kosa. Nataka kujua. Na kama katika kule kuelewa, kuna watu ambao anaweza kusema kwamba hataki kuliacha, amezoea. Wanasema Waswahili, mazoea yana taabu. Sasa huyu amezoea na imekuwa ni vigumu sana kuacha. Kuna mambo mawili.
Wanasema washauri kwamba waweza ukaondoka ama waweza ukapuuzilia mbali na ukawa unayaangalia maslahi yako katika ile ndoa, kwa sababu ndoa ile unapoitengeza kwanza lazima iridhishe wewe mwenyewe. Si unaona? Sasa watu wengi wana tafsiri tofauti ya mambo. Ukamwambia mtu mwanamke bwana akiwa mgonjwa wataka ukamsaidia, mtu atakwambia mimi siwezi kumsaidia. Mwanamke mgonjwa amwambia nenda kapike, na atakuja keta ale. Sasa wajua utavumilia kutaka kujua, je, huyu bwana tasubi yake ni namna gani, malezi yake namna gani, mtazamo wake kwa wanawake ni upi? Maanake kuna mtu anamwangalia mwanamke anamuona ni kijakazi, si mtu wako, anamwangalia anamuona kijakazi.
Kweli kabisa wapo.
Kwa hivyo utaona alilelewa. Sasa inaweza ikavumilika kwa kiasi kutaka kujua ni malezi ama si malezi. Maanake nikitaka kumsaidia ina maana nitainusuru ndoa na vile vile watoto wangu watapata mazingira mazuri ya kukua. Waona? Sasa kuna vitu vya kuvumilika na kuna vitu vingine havivumiliki. Kwa mfano nikisema vivumiliki, kila siku wapigwa,
Hapo hata huo usiku ukinipiga.
kila siku kwenu kumekuwa sasa, kule kwenu kumekuwa sasa ndio uwanja wa fujo.
Yaani mimi ukishanipiga tu huo usiku ushakwenda ushakwenda.
Wewe mmekuwa sasa nyinyi ndio bwana, sasa wewe mmekuwa ndio gumzo mtahani.
Kwa jakaranda.
Kwani ngoma afadhali uende huko mikahawani basi ukasikie ngoma badala.
Sasa nyinyi mkija ikifika pindi saa 1 saa 12 watu wanategea, leo bwana kuna ngoma kule tutaisikia, waona.
Tufunge redio.
Sasa vitu kama vile bwana si vya kuvumilika. Manake si vya kuvumilika namna gani?
Si vya kuvumilika kabisa.
Naweza nikaondoka kwa makusudi mbili. Mwanzo naondoka ili pengine nikupe nafasi ya kujirekebisha, pengine utajirudi wewe mwenyewe, ama naweza kuondoka ili na mimi nikapata nafasi ya kuwalea watoto katika mazingira ambayo hayawezi yakawatatiza akili. Manake na watoto wakilelewa katika mazingira kama ya sokomoko kama lile, wanatatizika, wana maswali mengi ya kujiuliza, maana ya ndoa ni nini, mapenzi ni nini, kuolewa na kuoa nini, waona vitu kama vile. Kwa hivyo naweza kuwanusuru watoto kama jambo halivumiliki, nikaweza nikasema da, hapa pavumiliki, watoto wangu wanaathirika kisaikolojia. Kwa hivyo inafaa niwe na mahala pengine kidogo waweze kurekebika, waweze kusaidika. Hivyo ndivyo vitu. Kwa hivyo
Kwa hivyo hapa ni kupima haya matatizo yaliyo kwenye hii ndoa, ama mimi kama mke ama mimi kama mme nayo yashuhudia kwenye ndoa yangu, unayapima kuangalia nitaweza kuyavumilia. Lakini kuna wale ambao hawana moyo wa kuvumilia, yani huku kuvumilia kwangu nitavumilia kwa kiasi gani? Kuna yule mwenye moyo wa kuvumilia na kuna yule mwenye hana moyo wa kuvumilia. Mama atafanya nini?
Kamche, kila kitu sio ukuja ukitupe. Wewe mkiingia ndani ya ndoa, kuwa mwazi mapema, kuwa mwazi mapema. Kaa chini saa ile, kama hapo umeona kuna saa tunafurahi tumecheka, unaambia mume wangu, ona hivyo unacheka, unaambia mimi ni mrembo. Basi mama akinipiga alikuwa anambia mimi ni mtoto wa kike, sitakani kuwa na alama. Unaona, unamhukumu kiki si ndani uende, sababu hawa jamaa ni wetu, lakini si wa kuwarukia tu, ati unaona hii sura sitaki. Hiyo ndio atachafua.
Mama anapaweka paruanja, yani hii sura haina doa hata moja.
Ngoja Kamche, ngoja, maana utakwenda kwa mwingine, huo si wa kupiga, ni wa kunyonga. Kwa hivyo jaribu kurekebisha ile uliopewa. Unaweza mwambia sasa, na mimi vile mamangu alinilea kiniambia hivyo, mimi nilikuwa najitunza, na ndio unaona mume wangu ukija nipata nimejipamba, kwa sababu wewe pia uone unaangalia pahali pazuri. Kwa hivyo mume wangu una mkono wa kupiga pale pale, wajua wamfunga pingu sasa. Akwambie labda ukose kidogo, mwambie kuna mdomo na watu wazima ni jambo muhimu sana. Kama nimekosa ukiniambia, kwa vile mimi si mtoto mchanga na si mdogo, lazima nitakaa chini nichukue muda na wakati nijifikirie, kwa nini huyu kaniambia hili jambo. Kwa hivyo labda ashasikia sifa zangu kwa wale wake wa mbele ama magirlfriend wa mbele, ama ananipenda zaidi, ataka kunienzi na kunilea. Kwa hivyo pale Kamche unakuwa na nafasi ya kumjuza mapema mapema, huu mume huu mwiba we utaki ukudunge, kwa sababu mimi sikuja hapa kupigwa.
Kabisa. Kupigwa.
Hapa nimekuja tupendane, tulee watoto. Wacha nipigwe na uchungu mmoja tu wa kukuletea watoto, Mwenyezi Mungu akitupa, maana ule uchungu hauna
mfano
Hauna mfano wake.
kielelezo wala mfano wake. Ni pale ukiingia tu hata mwenyewe ambiwa uhai Kifo na wewe si mgonjwa enda kuzaa, lakini una mambo mangapi? Mawili. Kwa hivyo uoni kama sisi kina mama tungechukua lile ni mwiba, hatungezaa. Kila leo ungefikiria kuzaa, unakwepa, unameza vidonge bado, kwa sababu unazuia usidungwe na mwiba. Kwa hivyo kumbe kuna kitu cha kurekebisha, naye Mwenyezi Mungu alijua akitupa hicho uzazi pale pale ukishazaa na kusaulisha ule uchungu ulisikia, ndio kusudi ufanye nini, uweze kubeba mimba na uzae tena. Huu mwanaume miba siwe pia weza mrekebisha, akawa adunga, lakini mpaka watu wakakushangaa, mpaka mamake mzazi akakushangaa, akaona kweli huyu mtoto amelelewa katika maadili mazuri, anajua kuchunga nyumba yake na kulea nyumba yake, kwa sababu leo tu akipurupuka useme ah, simtaki Mwamkondo leo, hata sijakaa mwezi ashaniweka black eye.
Ah, mama si waenda kwa wasubiri nini?
Sasa enda kwa mwingine, badili ya black eye akuvunja kiuno, wewe watembea na magongo
Mama wenda.
Wajua Kamche, kuna swala moja hapa linajitokeza.
na ulitoka huko.
Mama leo ametuita wanaume tunauma.
Sana, mnauma na
Alafu hamvivi, mwachie nani aje avivi.
Yaani mama leo
Mama niliwaambia nitamleta kwangu pole pole.
nimekachi. Leo nimekachi.
umekachi.
Lakini kuna swala moja mama ameweza kulizungumzia kwamba ndoa ni kitu muhimu sana na haiwezekani kwamba katika muda mfupi tu ndoa iweze kuvunjika, kumaanisha kwamba kuna maadili yamepotoka aidha kwa upande wa mwanamume ama upande wa mwanamke. Lakini mimi nichangie kwa hili Kamche, kuna sindano ambayo ni mwiba na ni dawa. Leo hii sindano ambayo ni mwiba ni dawa Kamche, ya umma ukidungwa nayo ashakumsisi matusi kwenye kalio, sawa? Sembuse mwiba ule ambao umetoka juu ya mkunazi, umetoka juu ya seng'enge, umetoka sijui juu ya nini. Mimi nitasema hivi, ndoa nzuri ni ile ambayo ina misukosuko, sawa? Hiyo ni ndoa nzuri,
Nzuri tamu,
Sukosuko ipite na huku nyuma ikienda.
kwa sababu Kamche siku zote hata wewe hapa kazini jiangalie, kama hausemwi hakuna kitu wafanya.
ni kweli, utiwe mitihani
Lazima usemwe mahali fulani, kuna kitu wafanya, una impact wafanya. Lakini nikimaanisha hivyo simaanishi kwamba basi tu create ama sisi ndio tuje na ile misuko.
Tuitengeneze ile
Mimi nakubaliana na babu kasema vizuri, kuna wakati ambapo ule uvumilivu na kushinda, ndio tuambiwa kila siku jamani, ndoa ni ustamilivu, ni uvumilivu, lakini si kila siku anisondoga wewe, mimi mvumilie tu, nitafika mahali ukutani nitaacha. Kwa hiyo Kamche, mimi nikiona miba inidunga sana, acha wewe yeka kwenye moto, mimi naibobota sasa.
Ni kweli Rashidi amekuja vile, lakini Kamche tuangalie dunia sasa, si wanawake tuko wengi sana. Unajua kila ukiwa ndani ya ndoa si kitu cha mzaa, ni lazima hata wewe ujiulize, natoka hapa nenda wapi? Kila leo kuwa na hilo swali na uwe na majibu, utakuwa mke mzuri sana. Na namwacha huyu kwa sababu ya nini? Mbona ule amestahimili? Wacha mimi kabla sijafunua kinywa changu cha kumwongelesha mume wangu habari ya vile vitu kwa navyo, kabla sijamwongelesha cha niongee na Mungu. Nimlilie Mungu na nimwambie Mungu, nimefata vile wewe unavyotaka wewe, hakuna mwingine isipokuwa wewe peke yako, ni sizini. Leo hii mume wangu najistiri sizini, niko naye ndani ya nyumba, si unigeuzie? Unamwambia tena na roho ya imani kabisa, unamwambia nigeuzie, mimi nampenda na sitaki kuwa kahaba, sitaki kuwa leo niko huku kesho niko huku, nisaidie. Ambapo wewe ukimlilia Mungu hakuna kitu kile hakiwezekani. Manake Kamche sasa saa hizi sikia, sisi tuweza olewa karibu na wanaume 50. 50. Ebu angalia twenda wapi?
Yaani waolewa ukiachwa, leo
Tuolewi tukiwachwa. Wewe uenda ukuta kule kuna 10 kwa sababu nowhere to go.
Wajua
Babu, mama ameleta hoja nzuri hapa.
Nowhere to go. Utashikilia.
Lakini
Wewe ni 50 huko. Sasa wewe ndio mwiba mkali sana. Heri uwe mwiba ule sio ukewenza. Wako tu ng'ang'ana nao, kama utautingisha ung'oke, umwambie Mungu wala.
Mimi nataka nifahamu kitu kimoja, babu na mama. Mwamkondo ameleta hoja fulani pale akasema kwamba si kwamba ati mmekuwa kwa mahusiano mwezi mmoja alafu akupige pengine useme ni mahusiano tu yameanza juzi, pengine atakuja atabadilisha.
Ehe, wanze vituko.
Hamuoni nikivumilia sasa ndo ameanza sasa kunipiga, hamuoni atajua nimepata mtu wa kupiga ama nimepata mtu wa kutesa ama nimepata mtu wa kumtumia vibaya. Kwa nini nisitangaze msimamo wangu kuanzia mwanzo mapema?
Mapema, yes, pale vile nilivyosema, mnajua kunamwambia sura yangu aiona babu ile hivyo ulivyoiona, ye atachukua ni mzana, atakuwa akiona, atakuwa atataka kupiga wewe, naweza akumbuka ulimwambia before, usiache ijijenge, kitakuwa donda sugu.
Na Yakumbuka ulimwambia mimi sigusi. Babu Akasiaka, kuna wanaume ama wanawake tukija kwenye mahusiano tuna ile tabia kwamba tunaficha kama ni kucha, hujui, hutanijua kabisa mpaka niingie kwenye mahusiano. Na kuna jambo lingine pia linasemekana kwamba mweza kuwa mwatatizana kwenye ndoa, huende kawa hamkupangiwa kuwa pamoja. Nikitoka mimi kwenye ile ndoa, manake mimi mambo ya kusikia miba, sijui kuna mateso, yani staki mimi, yani staki. Sasa kama huyu mtu hatuendani, naweza sema huyu hatuendani, hatukupangiwa, nikajiondoa, ama lazima nivumilie pale?
Wajua kuna kuondoka, lakini wakati ambapo mtu anaondoka huwa nyinyi nyote wawili mmesema Bwana Yesu, tushafika mahala ambapo hatuoni suluhu. Nyote mmeinua mikono juu, yaani mnadhibitisha kushindwa kwenu, kwamba tumeshindwa, hatuwezi tukatatua lolote, sasa tumeinua mikono juu, tumeserenda, tumesema hatuwezi.
Mmerekebishana.
Hiyo ndio kuondoka. Lakini kuondoka kupo, lakini kusiwe kitu ambacho mtu atasema kiwe ndicho cha mwisho. Liwe ndilo jambo la mwisho, kwamba hili ndilo litakuwa la mwisho. Kwa sababu wakati unaondoka kidogo pia unapunguza kule kutaka kuyafahamu mambo mengi, kutaka kufahamu tabia. Maanake utaondoka na haimaanishi kwamba ukiondoka sasa ndio umetia kikomo penzi. Haimaanishi kwamba sasa nishaondoka katika ile penzi ama katika huu uhusiano basi sitaki uhusiano mwingine, sitahusiana na mtu mwingine. Hapana, lazima utakuwa katika uhusiano, manake uhusiano ni uchu wa moyo, waona. Sasa mimi nafikiri kitu kilichoko ni mwanzo kitokea jambo kama alivyosema Mwamkondo, ni kutaka kujua bwana, huyu bwana mbona ananipiga mimi? Mtoto wa watu kwetu nyumbani sikupigwa na babangu wala sikupigwa na mamangu, mume wangu ananipiga kwa sababu gani? Kwao mtazamo wao wa mwanamke ulikuwa namna gani? Kwa sababu kuna jamii nyingine mwanamke lazima apigwe. Wacha
Lakini
Tamaduni hizo.
nikueleze mfano.
babu ndo nakuuliza, katika kuchumbiana babu, si ndo haya masuala ambayo nafaa niyajue?
Tamaduni na sasa kuchumbiana watu, katika kuchumbiana watu wanakuwa na ile inaitwa romance. Watu hawataki kuambiana ukweli. Mtu hataki kumweleza mwenzake kwamba bwana, mimi unaponiona mimi kwa kweli nimelelewa hivi. Kwetu nyumbani mimi sipigwi wala sigombezwi wala siambii lolote, nimelelewa hivyo. Sijui na wewe kwenu nimelelewa. Watu hawazungumzii malezi. Watu hataki kuzungumzia vitu ambavyo ni pungufu katika maisha yao.
Malezi ya mapenzi
Sitwadekezana tu.
Twadekezana bwana. Sasa kwa sababu kudekezana, kwa sababu penzi ni hisia nzuri kidogo, kwa hivyo tunataka tusalie katika ile hisia kama paradiso, kama pepo kidogo hivyo, waona. Sasa kule kutaka kusalia katika ile hisia ndio kupumbazika. Sasa wanapopumbazika wakiolewa ama akioa, ndio sema basi nishafika, yale yote nilikuwa nayatamani, basi ndio yatajitokeza.
nimeyapata,
Basi anapata kwamba mkisha, wanasema kwamba watu wakioana miezi 6 ya kwanza penzi limenoga kweli.
Moto moto.
tamu kweli.
Mwezi wa 7 kila mtu anaanza kujitokeza kimasomaso. Sasa anaanza kueleweka nani huyu.
Yarudi yule aliyekuwa zamani.
Sasa anaanza kurudi sasa, mbona kidogo kama mapenzi yanapungua, mbona kama uzuri unapungua? Si kwamba uzuri unapungua, sasa ukweli unajitokeza kwamba sasa binadamu ana kasoro na pia ana uzuri wake. Kwa hivyo tunaanza kuipinga ile kasoro kwa sababu tulizoea mwanzo uzuri, kuambizana maneno matamu matamu, sababu hatukuweza kugombana, hatukuweza kudanganyana, kama kununuliana vitu tununuliana, lakini tukiingia katika mapenzi, katika ndoa, sasa reality inajitokeza. Kwa hivyo tunaanza kupigana na kile ambacho hakutaki, tunataka kile tulichokijenga mwanzo, mapenzi mazuri, uzuri, utamu, nini, kila kitu. Sasa hapo ndo kuna kuwa na kutatizana. Hebu angalia, mtu yote anapoondoka katika tatizo mara ya kwanza hajajifunza lolote. Nakupa mfano katika tamaduni ambayo nilikozaliwa mimi, tunapopashwa tohara tunafunzwa hivi, mwanamke yeyote awe hata mamako ni mtu ambaye kama mtoto. Waona? Sasa mimi ni sasa na unaambiwa kwamba na mwanamke asije akakunyoshea kidole.
Ajabu. Maanake huku kwetu tuambua wanaume ndio watoto.
Msijibizane na mwanamke. Ukiwa na jambo simwambie mwanamke. Hiyo tamaduni. Twafundishwa jandoni, si ndio? Sasa mimi nikaja kuoa, nikafikiria, je, Mke wangu mtoto kweli? Ninapomchukua kuwa mtoto inakuwa namna gani? Hilo swali najiuliza. Na kwa sababu huyu naye kalelewa kwao na tabia zao na maadili ya kwao.
Wajibika mwenyewe sasa zake.
Sasa na mimi nikileta ya kwangu sitasubihi. Si ni ubabe dume kutaka kujiinua kifua. Sasa lazima na mimi ni tuje na mke wangu tupate mwafaka. Bwana, wewe umelelewa tofauti, mimi nimelelewa tofauti. Ndio, na malezi yana utofauti. Tunakuwa na mwafaka upi bila kutengana? Kwa sababu mimi naamini kwamba mwanamke huwezi kusema nami na siri zangu siwezi nikakwambia, lakini wewe umeambiwa kwamba lazima mumeo akwambie jambo, akwambie kila siri. Waona? Sasa nataka tuwe na mwafaka ili mimi nisione kama nadhulumika na wewe usione kama unadhulumika, nisione kama kidogo unabomoa misingi ya tamaduni zangu na wewe usione, lakini tuwe na mwafaka ambao utatujenga
Lakini babu, kabla kuendelea mbele, sisi wanaume nadhani pia tuna taasubi kubwa sana ya kiume ambayo inatusumbua.
sana sana.
Na miongoni mwa mafunzo ya kipindi hichi ni kwamba watu waweze kufaidika na watu waweze kubadilika, kwa sababu maisha ya leo yanabadilika.
Naam, naam.
Ni kweli.
Babu, leo hii ndiyo dini imeniambia kama mimi mwanamume ndio nafaa kuwa kichwa katika familia, lakini utakuta kwamba wanaume wengi sisi babu tunawanyima wanawake haki zao kwa sababu ya tunachukua dini kama scapegoat, kwamba mimi hapa nyumbani ndio kusema, mimi ndio kila kitu ndio kusema, hata nini hasira ushamgusa.
Naam.
Mimi babu huwa namwambia Mwenyezi Mungu kila siku asinijalie siku moja kuinua mkono kumpiga mtoto wa kike, kwa sababu mtoto wa kike ni kiumbe dhaifu, hata kama ana kilo ngapi. Lakini nitakubaliana na Kamche na kitu kimoja babu, na tulikuwa tunazungumza kabla tuingie kwenye mada kuhusiana na maswala ya vurugu vurugu.
Naam.
Huu mwili ni mmoja, hauna spare, na afya yangu ni kitu muhimu. Mimi sitakubali miba inaingia huku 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 huku, navumilia tu. Kivipi?
Ngoja hapo ni kujibu Rashid.
Mwamkondo, welcome.
Kama vile babu alitoa mfano, sijui kama uliona. Hii miba sisi wenyewe ndio tunakubali, tunaikubali. Manake Rashid, leo hii wewe wajua mapenzi na unaona la waridi lako alikuridhishi, huyamwagi, unakaa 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 mpaka atoke anze kwenda nje. Sasa anaanza kukuchoma kwa sababu wewe humpi ile starehe vile inavyotakikana. Lakini kwa vile wewe umekuwa mke, jiandae, kila kitu ni chake. Yale yote wewe umefunzwa mmwagie. Na yeye sasa ikifika pahali mwambie hata wewe kama sikuridhishi nimwagie. Wengi wanaambia waume zao, na sasa siku hizi kwa sababu ni kina Kamche uona kusema vitu kama hivyo ni utumwa. Na ndio hiyo asema miba.
Yaani wewe umeingia kwenye ndoa, jua umeingia kwenye ndoa. Habari ya
Asubuhi ukiamka na mume wako, kitu cha kwanza ambia turudishe shukurani kwa Mungu.
Aha.
Mkisharudisha shukurani, amza ulilala vyema, uliridhika. Anyamaze anune, waambie hujaridhika. Piga simu kidogo, utachelewa leo.
Ah.
Umridhishe. Kwa hivyo ni kati ya mwiba.
Mama wataka watu wafutwe makazi, kama mkumalizana usiku mgoje usiku mwingine.
Ufutwi kazi, ufutwi kazi. Na Mungu atakustiri kwa sababu unataka kufanya ndoa yako idumu na iwe ngumu.
Mama, muda haunasi, tumebakisha dakika 2 tu naambiwa. Kwa hivyo za semi za mwisho mwisho.
Aha. Kwa hivyo utakuwa umestiri lile penzi lako hilo, nini miba. Na Kamche, mimi nikimalizia kama vile unasema, napenda kuambia watoto wa kike, penzi ni vile utalilea. Kweli hakuna lile si miba, yote miba. Ukimpata zuzu ni zuzu kabisa, hajiwezi jiongelelea kitu chochote mpaka wewe umuongelelee huyo mume wako. Na kama wewe hujaongea ataishi hivyo, na wewe kila leo utakuwa ukiona ni dharau. Kwa hivyo yatamke waziwazi mbeleni, kama ni starehe mpe mume wako mbeleni, hakujue, ajue Kamche yuko hivi. Tukienda relay moja aridhiki. Kwa hivyo ni mimi niweke akili yangu kwake, kwa sababu kila leo mke wako atakuwa akikudunga na miba, aridhiki. Na wewe mume wako kama unamuona ajaridhika, mwambie kama hujaridhika, niko hapa kwa sababu yako, ndio tukate hii miba. Kama hujaridhia, mimi ni wako, niambie tu kimasomaso waziwazi.
Kuna visa tumeviona, sijui kama kumeharibika nini pale katikati ama ni kipi kilichokwenda kombo. Mtu akawa kwenye ndoa kama hivi, kama alivyosema babu, mkaona kama hamfani tena mpaka utoke uende zako. Alafu uenda kule nje, uenda kuta, alafu warudi.
Unajuta. Warudi. Ni kitu wewe mwenyewe ungetengeza, ndipo hapo nakwambia.
Babu waku
Mpe, mwambie kama Kamche, ukiniona sicheki. Asubuhi tumeamka, kama sijakwambia Asanti mke wangu, tulilala vyema. Jua hapo iko kasoro, mfunze tu huo usemi, utajua leo mume wangu hajaridhika. Kwa hivyo akija mridhishe, usikie hiyo siku na uvieke akilini, nilifanya nini na nini, ndio akanambia sikuridhika. Na leo nimefanya hivi, mama leo na jana kulikuwa na nini, basi utaambia aswa nudhi wewe ni chumuchumu saa nyingine hivi unatengeza, unatoa ile miba kamche, kwa sababu utaniambia kila leo ati wewe utakuwa ni wa kuolewa tu vibandaodi na kwenda, unavumilia, na ukishindwa utajiangalia ya kufanya, lakini mimi utakora
Mama, watu wanasema mvumilivu ula mbivu, lakini siku hizi watu wala miba.
Kuna pale
Bado sijaziona hizo mbivu baba,
kuongezea tu alivyosema Rashid Mwamkondo na amejibu Maliwaza. Unajua kuna vitu vya kuvumilia kama nilivyosema na vingine havivumiliki. Kwa mfano ikiwa na hivi vitu vitatu, mfano mtu anakutatiza kiakili kabisa na yamekuwa ni mazoea, wanakuwa mental torment ama psychological torment.
havivumiliki.
Anakutatiza na jamaa harekebishi. Mtu anakutatiza physically, unapigwa kila siku. Alafu tena kuna mtu anakutatiza kusema kiroho, maswala yako ya kiroho, emotionally.
kiroho kama kimwili
Sasa hivi vitu vyote ukija kuviweka pamoja, unaona huu bwana ni kama harekebishi. Mna watoto pale ama mwaishi pale, utapata kwamba watoto wako, kwa sababu ukiwa na watoto na matatizana psychologically, watoto wataadhirika.
Manake yale mapenzi yenu hamutaweza kuyatoa yanayostahili.
Sasa kuna kipindi ambacho mtu anasema la, kama vita ndo hivi basi niondoke. Akaondoka mtu na watoto, si kwa sababu kwamba ametalakiwa ama ameharibu ndoa, lakini kidogo nijipie muda angalau kuwanusuru watoto hawa kutokana na athari za kimawazo, athari za kiroho, athari za kimwili. Kwa hivyo kama mtu ana mazoea na aelekee kuyaacha, basi huyo mtu kidogo anataka kupewa nafasi ili kwamba na yeye aweze kujirudi mwenyewe, kwa sababu kuna watu wengine hujifunza kwa njia ilo ngumu, hawajifunzi kwa njia ilo rahisi. Mtu aweze akaambiwa tu maneno akabadilisha, lazima kutokee jambo. Ndio maana yake hata katika vitabu vitakatifu Mwenyezi Mungu alipokuwa akiwa akizungumza akizungumza, akifika mahala watu wasikii, basi anawaletea adhabu ili kwamba katika ile adhabu wajifunze. Kwa hivyo katika ndoa pia kuna kipindi ambapo nasema hapa pana pataka adhabu fulani ama pataka namna fulani ya huyu bwana kujifunza. Kwa hivyo kuondoka pasipo kutangaza ni talaka kunaweza kumpa mtu wa kutaka kujifunza muda wa kujirudi na kujifikiri, kusema nimemwathiri kimawazo, nimemwathiri mwili, nimemwathiri kihisia na hata masuala yake ya kiroho nimemwathiri, basi hebu nirekebishe. La mwisho, kwa mfano utapata kwamba watu wengine wanasema mwanamke usipompiga ni tamaduni, hawezi akakaa. Waona, wanasema murukishe meko. Kule Western Waluya wanafanya hivyo. Kwa hivyo utapata kwamba kupigwa kuna kuwa ni jambo, lakini mazoea ya kupigana yanakuwa sasa ni tatizo, sababu ile ni tamaduni. Kwa hivyo utapata wanaifanya mara moja, lakini hii mazoea ya kupigwa kila siku itakuathiri mwili.
Babu, ni Western ama ni Nyanza?
Kwa Western hata Nyanza wana tabia kama sawa wale. Maanake yeah.
Haya, babu wa Kasiaka amenisaidia maeneo ya kule.
Kwa hivyo kamche naweza kidogo
Babu wa Kasiaka amenisaidia maeneo ya Lake Victoria na kwa kina Owen Okinyo huko.
ya kina Okinyo
nilimalizie hili.
na wanajua kupenda hao,
Naweza
Na wanajua hiyo ndo shida sasa. Sasa sijui kama watatutatiza hawa kuwarekebisha.
ni kuwarekebisha tu. Wanajua kupenda yenyewe katika kusema kweli, katika hizo wanajua akipata bibi
Yani mama, yani mama, yani mama, sisi utuone.
waje
Ah, sawa mama.
na waona, lakini sasa
Aminda kamcha, yani mama.
wajua kwa sababu ya nini Rashidi, kule kwetu pwani tunalelewa tukikuzwa tukifunzwa. We unajua badili hata yaje yawe makubwa, ushamleta shangazi, ushamleta mjomba, akapikapika yakawa. Lakini sasa huku ingine ndio ukienda, kwa sababu hamnazo
Kama vile wanasema wapwani wasichana wanajua kupika vizuri, wanajua kuandaa.
hivyo wajua hata kupika kupika na ile ingine pia
Sifa ile tunayo na twaringa nayo.
Kamche
tunajua, ile ingine ya
Kupika jikoni na kupika
ili
Kasarani tunajua.
Oh.
Sasa wewe ndio na wewe, kwa sababu huyu sio hiyo mila.
usijifungie.
Vile babu alikuja akasema nwa Amelelewa kivingine na wewe wampenda, mfunze, ataacha hiyo kupiga hiyo, arudi upande huu.
Mimi babu na mama, kuna jambo moja ambalo naona linajitokeza hapa. Nadhani huku kukosana kosana kwenye mahusiano ama kwenye ndoa ni kwa sababu hatuelezani kama mambo yalivyo, tamaduni zetu, tuamini yapi, hatuamini yapi.
Freedom livyo zetu
Alafu tukishaingia kwenye mahusiano, tukishaingia kwenye ndoa, sasa twarudi kwenye tamaduni zetu tena, alafu yawa ni kama
tena na too late, inakuwa too late. Sasa ni kama hivi, Okinyo amezoea labda kikwao ama Ali ama nani, ikifika time za zetu za kupumzika, unaona anakuja na boxer, anajifunika na lala. We mama unanyamaza, unangoja nani amrekebishe? Alafu siku ingine utasema ah, anzoea huyu, waelekea kwingine. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe vile utapika ugali.
Kamche, kuna jambo alisema Mwamkondo kwamba dini kwamba inasema kwamba mimi ni kichwa cha nyumba, mwanaume.
Mwamkondo,
Lakini bwana, tafsiri ya hilo jambo, tafsiri ya aya ile, sura ile, mafundi, kichwa ni nini? Kichwa hakina maana kwamba sasa wewe ndo maliza, kwamba wewe ndo mambo yote, kwamba huwezi kusikika, na kwamba ukisema lolote la sharti mtu alifuate, liwe baya liwe zuri, sharti.
Alitimiza.
Ona sasa pale ni kuwa nduli, wewe si mume sasa, umeanza kudictate, unasukuma vitu. Kuwa kichwa, wajua kichwa, mimi kwangu vile ninavyoona, unatangulia kuona mbali kidogo kabla wengine, na kule kuona mbali ni kuona katika uzuri. Kwa sababu kichwa cha fikiria, cha waza, cha toa maamuzi na nini. Kwa hivyo inapokuwa ni kichwa kinatoa maamuzi ambayo yanafaa, si kwamba nikiwa kichwa kwa hivyo sasa nina ubabe dume, mimi ndio mwenye kusema mwanamke usizungumze, usisubutu, maanake ukisubutu utajua talaka itakutokea puani.
Lakini babu
Nafikiri kichwa ni wakati ambapo unakuwa kiongozi wa kuelekeza.
unaelekeza.
Kuna tafsiri moja ya neno la Kiingereza nitumie husband. Wanasema neno husband kwa Kiingereza halimaanishi sasa wewe ndio wa kutawala na kugandamiza. Linamaanisha wewe ndio wa kubeba, house bond, kwamba maswala yote ya nyumba yako mikononi mwako, lakini mwasaidiana na mwenzio kwa sababu wewe ni kama wabeba.
Wako.
Sasa mwasaidiana.
Lakini babu, swala moja ambalo lajitokeza siku hizi, hawa wanaume wetu wenye tulionao wa umri wetu wanataka kuwekwa. Sasa sijui kama yeye ndo atakayekuwa kichwa ama mimi ndiye nitakayekuwa kichwa.
Ona, ndio ukasikia huko nje mwinaitwa night sako.
Usiku sako, eh?
Usiku sako. Aya, naye kina Mwamkondo wanaitwa nightmare.
Ehe.
Sasa lete hivyo hivyo baba, vipeleke hivyo vitu, vitakwendaje Kamche?
Night runners, eh?
Maana hao tulionao siku hizi babu wakasiaka na mama ni wale wanataka kuwekwa ndani ya nyumba, yani sisi kama wake tuwahudumie, tuwashughulikie. Sasa sijui kama mimi ndo nitakuwa kichwa ama yeye ndo atakuwa kichwa.
Kama una uwezo kuna shida gani? Ah ah. Ndio,
Na uwezo
Kama sasa
Mungu amekujalia uwezo.
una vyote vile mwanamke mwingine alivyoumbwa.
Ehe, lakini haimaanishi kwamba basi una uwezo zaidi kuliko mimi basi wewe ndio unipande kichwani. Ah, Kamche kwendi hivyo. Miba itakuhusu.
Cha kwanza uita
Mimi kama mimi ndimi ninayeshughulikia masuala ya nyumba, mimi ndimi nitakayekuwa kichwa wa nyumba.
lakini limetokana na nini hili Kamche?
lakini
Maanake lazima tujiulize, maanake kwa kweli lipo hata kuna vijana huko nje nimetangamana nao wanasema afadhali mimi nipate mwanamke aliye na hera bwana, mimi sitaki kupata mwanamke ambaye hana hera. Yeye mwenyewe hana hera, lakini anataka kupata mwanamke mwenye hera.
Yeye mwenyewe hana.
hela
Sasa nikawa nauliza kwa nini limetokea wapi wapi? Kuna mahala ambapo kama jamii tulikosea, maanake jamii ndio washikadau katika ndoa, waona. Ikiwa jamii ilifika, kuna kipindi tulifika tukaanza kumtetea mtoto wa kike, the girl child, na katika kule kumtetea tukampeleka mtoto wa kike juu zaidi na tukamsahau huyu wa kiume kwenda pamoja naye.
Zaidi. Hawako tena siku hizi, hawezi shikilia gogo likaolea.
Sasa siku hizi tunalia tunasema
Babu hawezi shikilia gogo likaolea kabisa, wakiliweka lina maji.
boy child. Waona bwana, sasa tunataka kuanza kumrekebisha boy child.
Kamche
Tatizo lipo hapa hivi kwamba tunakuza mtoto wa kike peke yake bila kumhusisha mtoto wa kiume katika makuzi haya.
Mtoto wa kiume.
Na sasa tunataka kumkuza mtoto wa kiume bila kumhusisha mtoto wa kike. Kwa hivyo tunakuza watu wa kushindana, si watu wa kutangamana.
Wa kutangamana.
Waona? Sasa hapo ndo kuna matatizo. Ndio maana mimi nataka nikuje kwako nisema bwana, mimi nataka kula, kunwa, wewe hela leta, unanunulia gazeti na keti pale, wewe kwenda kazini utakuja nipata hapa hivi. Nifanyie kila kitu. Kwa sababu gani? Ninaona gere, we uko juu, si mtoto wa kike uliinuliwa. Sasa uko juu na hela, basi niridhi. Waona?
Kamche, kabla hujamaliza, kuna bwana mmoja hapa anaitwa Beno Cheng anasema kupigwa kunategemea mbinu inayotumika. Kamche aelewe tu tunapiga wake zetu na wallet, ATM ama mapenzi sana, si vita vya mikono ama aina nyingine ya vita.
Aha, bas.
Kamche, naomba usibadili nia, uende tu kwa kina Okinyoo.
Amenisaidia sana, amenisaidia kama amesema tutapigwa na wallet na nini tena ATM bas na mapenzi bas bas bas.
ATM na mapenzi.
Hapo sasa.
Hapo amefika.
Regina anasema, nataka niseme tu ujumbe. Regina ametutumia mapema, amesema hapana, mbona nijisukumie mahali naumia. Kwa mfano kama tumeoana na anaenda kupata, alivyosema mama na babu, ananiacha home mwenyewe, pia mimi natoka, tupatane mbele mbele. Akisikia kutangulia apinduke nyuma, nimpe funguo akawashe security lights.
Kamche, Regina yule yule mmoja.
Hamna, huu ni mtazamaji. Mtazamaji, sioni kama tuna la ziada hapa. Mwelekezi anasema ondokeni, kwani mwafikiri mko nyumbani kwenu?
Hauna ujumbe ingine.
Rashid, tupatie kali ya mwisho tufunge.
Wao ndio wa kutucontrol.
Tufungie Rashid.
Mimi kauli yangu ya mwisho ni kwamba tu watu tuvumiliane na muda mwingi tuweze kuzungumza.
Tufungie tu.
Tunapozungumza ndio tutakuwa tunapata suluhu, lakini tukisema kwamba mimi nalishikilia na wewe alishikilia, miba itatuhusu.
Miba itatu
Mimi mwenyewe pia nimejifunza kwamba tujuane tunapoingia kwenye mahusiano, yani mchunguze, umjue yule itikadi zako ni zipi, tamaduni zao zasema vipi, kama utaziweza ni sawa.
mapema pema.
Mimi nama nikwambie huku kwetu tuliambiwa sisi ni keki, mayai, yani twabebwa hivi hivi. Kama utaweza kunibeba kama mayai ni sawa, lakini kama utashinda usiingie kwenye ndoa na mimi.
Akubebe.
Mtazamaji, mimi nikamchemeza kwa niaba ya Babu Akasia kama Mama Liwaza Rashid Mwamkondo. Kwa heri, tufanye vivi hivi Jumatatu ijayo. Kwa heri inshallah.